Kumbuka wakati tunaelekea kuadhimisha miaka 20 tangu baba wa taifa hili hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere atutoke. Karibuni sana katika taasisi ya Ocean Road. Taasisi yetu, jengo la kwanza kabisa lile ambalo la Kijerumani lilijengwa mnamo mwaka 1890, wakati huo na wakoloni wa Kijerumani, na ilikuwa inatumika kama hospitali kwa ajili ya wazungu, watu weupe. Maana enzi hizo kulikuwa kuna weupe, kuna wakatikati, yani Wahindi na Waarabu, alafu ndio tunakuja sisi. Ni vizuri historia ikaeleweka tangu enzi hizo. Baada ya uhuru, kwa kweli, kwa juhudi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliitwaa hospitali hii, wakati huo ikiwa St. Margaret Hospital chini ya ukoloni wa Waingereza tangu baada ya vita ya kwanza ya dunia, amini vita ya pili ya dunia tulikabidhiwa kwa Waingereza, na ikaitwa sasa Ocean Road, wakati huo ikiwa ni sehemu ya hospitali ya Sewahaji ambayo baadaye ndio ikakuja kuwa Muhimbili. Tiba shufaa au palliative care ina maana ni tiba ambayo inaelekezwa tu kwenye kuboresha maisha ya huyu mtu, hata kama ataelekea kufariki, lakini afariki akiwa na dignity yake, asije akafariki akiwa anapiga mayowe. Ndio maana mmefika hapa hamsikii kelele zozote. Kabla ya wakati huo, wagonjwa wa saratani walikuwa wakifa kifo kibaya sana cha kelele, kwa sababu nyingi za saratani huwa zina maumivu makali mno unapoelekea ukingoni. Kwa hiyo ni jukumu letu na tunafanya hivyo nchi nzima, ikiwemo usambazaji wa dawa ya maumivu yenye nguvu ya juu kabisa ya morphine. Huwa ni jukumu letu sisi kama taasisi kuhakikisha kwamba zinawafikia Watanzania ambao walipata bahati. Lakini nizungumze pia hapa, wengine mnaweza msifahamu kwamba hata baba wa taifa alifariki kwa saratani. Alifariki kwa ugonjwa wa saratani sugu ya damu, na tunaita chronic myeloid leukemia. Watu wengi wanaleta bla bla kuhusu kifo cha Mwalimu kilikuwaje, na juhudi zilifanyika hapa nchini na nje ya nchi, lakini Bwana Mungu wetu alituumba na anatutoa katika muda na wakati aupendao yeye. Alimpenda zaidi baba wa taifa kuliko hata sisi tulivyompenda, ndiyo maana akamtoa, na sisi tuna